Tanzania imeeleza kuwa ipo tayari kwa ajili ya kuwezesha wananchi kunufaika na fursa za akili unde, ikiwemo kuwa na mifumo na miundombinu itakayolinda faragha na usalama wa taarifa binafsi wakati wa matumizi ya akili unde. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza kwa niaba ya serikali katika jukwaa la kwanza la wadau wa akili unde linaloendelea kufanyika nchini, likihusisha wataalamu kutoka mataifa mbalimbali ikiwemo taifa la Estonia, Uingereza, Ujerumani pamoja na mataifa jirani ya Afrika Mashariki, mkurugenzi wa Tume ya TEHAMA nchini Dr. Nkundwe Moses Masaga amesema utayari wa Tanzania unatokana na kuwekwa kwa sera na kanuni bora ambazo zinalinda usalama na faragha ya data sanjari na taarifa binafsi za watumiaji wa akili unde.
Jambo lililokuwa la msingi ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anaweza kupata faida za akili unde. Akili unde, tofauti na watu wengine wanavyosema kwamba ina athari, ina fursa nyingi sana kuliko zile athari chache ambazo watu wanazizungumzia. Kwa hiyo watapata fursa nyingi, lakini haya mapinduzi ambayo tunayafanya, tunaangalia katika masuala ya ustadi wa watu kwenda kutumia akili unde ambao ni kwa Kiingereza wanasema digital skills, masuala ya usalama wa mifumo ya akili unde, jinsi ya kumlinda mlaji, masuala yote yanayohusiana na taarifa binafsi na mambo yote ya faragha, kwa sababu haya yote ndio yanajenga kile kitu ambacho tunakiita imani ya watu kutumia hii mifumo. Kwa Kiingereza wanasema trust, ni ya msingi. Pia huduma za mawasiliano ziweze zikawafikia Watanzania wote, kwa sababu bila huduma za mawasiliano itakuwa ni vigumu kuwafikia watu wote na waweze kupata faida kubwa hizi za akili unde.
Kwa upande wake, Yusuph Kileo, mtaalamu wa masuala ya usalama mtandaoni, amesema utayari wa Tanzania katika matumizi ya akili unde unachagizwa na ujio wa mikakati na miongozo inayolinda maadili ya Mtanzania katika matumizi ya akili unde.
Sio kama tuko nyuma. Teknolojia siku zote hairudi nyuma, inakimbia. Wewe ukianza kuvuta miguu, wenzako watakuacha, alafu unaweza ukapotea. Kwa hiyo huwa siku zote tunasema kwamba lazima tukimbizane nayo inavyokimbia, na kama taifa tumeshaanza kufanya hivyo. Sasa hivi tunakuja na National Artificial Intelligence Strategy ya kitaifa kama mwongozo mahususi wa kuja kuongoza nchi nzima, tunaenda vipi tunapoingia kwenye masuala ya AI. Wabunifu wetu wafanye nini wanapoanza kutengeneza vitu vinavyohusiana na AI? Watumiaji watalindwa vipi kuhusiana na vitu vinavyofanyika na AI? Lakini tumekuja na National AI Guidelines, ile miongozo kwa kila taasisi ya serikali na umma, jinsi gani amini ya umma na kibinafsi, jinsi gani wanapoanza kujiingiza kwenye masuala ya AI, mambo gani wayazingatie. Lakini vile vile hili litapelekea masuala mabadiliko yetu ya sheria zetu, kanuni zetu mbalimbali zitakuja kubadilika kadri muda unavyozidi kusogea, baada ya haya kupita na kufanywa kazi vizuri. Kwa hiyo sisi tunakimbizana nayo, hatutaki kusema kwamba tubaki nyuma, na hii mnasema ibukia, lakini sio ibukia kihivyo.
Nao baadhi ya washiriki wa jukwaa hilo wamesema jukwaa la akili unde litasaidia wadau hao kuweza kupata maarifa na ujuzi mpya na kuja na mikakati ikiwemo mapendekezo ya uwepo wa sheria na kanuni kwa ajili ya kusimamia matumizi ya akili unde.
AI inaweza kutumika kwa vizuri na kwa vibaya. Sasa hivi wadukuzi, watu wa matendo ya kihalifu mtandaoni pia wanatumia AI kujifunza namna ya kudukua kisasa zaidi. Kwa hiyo just as AI inazidi kukua na kutusaidia vitu chanya, lakini pia kuna hiyo element kwamba pia watu wadukuzi wanatumia AI kuzidi kudukua. Kwa hiyo ni tunaita double edged sword, mkuki ambao unakata kote kuwili. Kwa hiyo ili tuweze kutumia AI vizuri lazima iwe governed. Kwa hiyo kuna mwongozo wa kutumia hii AI ili isije ikatumika kwa vibaya.
Kuna haja kubwa, na sio Tanzania tu, dunia kwa ujumla, kupitia baadhi ya mabaraza kama World Economic Forum yamekuwa yakianzisha hizi sheria na baadhi ya kuangalia namna gani ambayo inaweza kudhibiti. Ukiangalia vile vile kuna sheria kabisa ambazo zimeweza kuanzishwa na mabaraza ya Umoja wa Mataifa kuangalia jinsi gani ambayo inadhibiti, lakini vile vile sio kudhibiti tu, kuangalia jinsi gani ambavyo inasaidia hizi teknolojia kurahisisha mambo mengi sana. Sasa ukiangalia artificial intelligence sio kwenye masuala ya teknolojia tu, hata kwenye kilimo, afya. Tumesikia juzi kuna baadhi ya nchi wameanza kutumia madaktari wa maroboti ambayo yanaweza katibu baadhi ya magonjwa kama kansa, ambako kwa kiasi kubwa hawa madaktari waongeza kushindwa. Lakini sio kwenye elimu. Nchi kama China wameanza kuwafundisha vijana wao kuanzia elimu za awali kabisa, yani zile nursery school, wameanza kuwafundisha kuhusu matumizi, kwa sababu unajua ni ndio the future.
Katika hatua nyingine, pembezoni mwa jukwaa hilo la akili unde, Tanzania na Urusi zimesaini makubaliano ya ushirikiano katika sekta ya TEHAMA sanjari na ukuzaji uchumi wa kidijitali. Wakizungumza wakati wa kusaini makubaliano hayo, mkurugenzi wa Tume ya TEHAMA Dr. Nkundwe Moses Masaga Akiwakilisha serikali ya Tanzania pamoja na mwakilishi wa serikali ya Urusi anayeshughulikia masomo kwa bara la Afrika, Andre Maslov, wamesema ushirikiano huo utawezesha mafunzo, ufanyaji utafiti na kuendeleza sekta ya teknolojia na kukuza matumizi ya TEHAMA ikiwa ni katika kukuza uchumi wa kidijitali.
Tutakaa kwa pamoja kwamba tuta plan, wanasema mafunzo ya kuongeza ujuzi kwa wataalamu wetu wanaomaliza vyuoni kwenda kupata internship kwa nchi ya Urusi na wataalamu wao kuweza kuja Tanzania. Kwa hiyo haya makubaliano yanaleta tija kwa wanafunzi wetu. Wote sisi tunafahamu uwezo wa kitaalamu ambao nchi ya Urusi inayo katika mambo mengi, haswa katika ile eneo ambalo taasisi yangu inahusikana nayo. Kwa hiyo wanafunzi wataguswa katika kufanya internship sehemu mbalimbali.
Asante sana Goodluck kwa taarifa hiyo.